Simesikia tulitaka kuzindua kampeni ya uhamasishaji ulipaji kodi kupitia TRA siku ya dabi. Kwa hata serikali pia tumepata hasara kwa dabi ile kuto kufanyika. Lakini hayo mkawaulize TRA. Sasa angalau TFF, nina maana ya TFF. Sasa hili moja ambalo umeuliza Mwaikenda nafikiri. Sasa ni hivi ndugu zangu, ni kweli leo tumeamka na hiyo taarifa kwamba CAF wameufunga uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu ya dosari za kwenye eneo la kuchezea, yani kwenye pitch. Tumeipokea ile taarifa. Ukaguzi wa CAF ulifanyika kama wiki mbili au zaidi zilizopita. Na ule ukaguzi ulifanyika baada ya mechi ya Simba na Azam. Kumbukeni sisi uwanja tulishautangaza kuufunga kwa ajili ya kupisha ukarabati. Lakini hizi mechi zinakuwa na mashabiki wengi na kuna mambo mengi ya kiusalama na nini na nini. TFF wakaja kutuomba, tunaomba tutumie uwanja. Siku wamekuja wale, uwanja ule ulikuwa umekatwa nyasi mpaka chini kabisa. Kwa wachezaji walipokuwa wanacheza, na unajua hizi mechi zina pressure, uwanja ukaenda unachimbika chimbika baadhi ya maeneo. Wakaguzi wa CAF walikuwepo, wakatuambia hakikisheni mnarekebisha, na wakataka mashine za kurekebishia pichi wazione. Zile mashine sisi wakati huo ziko njiani zinatoka kwa mtengenezaji China zinakuja Tanzania. Zimefika wiki moja na nusu iliyopita. Yaani zilifika baada ya siku 5 tu. Dabi kama ingefanyika juzi, Benjamin Mkapa iko tayari. Kwa hiyo baada ya ile tangazo lao la asubuhi, tumewasiliana na TFF na tukawaambia hivi, waambieni hao wakaguzi wa CAF waje wakague leo. Huwezi ukakagua wiki 3 zilizopita halafu unakuja kufunga uwanja baada ya wiki 3. Leo uwanja uko tayari, tumeshaleta zile mashine zimekuja, serikali imenunua mashine, tumetengeneza, uwanja uko tayari. Lakini tulitangaza uwanja unakarabatiwa. Uwanja uko kwenye ukarabati. Hizi mechi zinazofanya pale ni kwa maombi, na kusema ukweli ni kwa maombi yao. Sisi wenyewe hatukutaka mechi yote ifanyike pale, kwa sababu ni lazima umwache mkandarasi mpaka amalize. Actually kwa sisi serikali kuendelea kutumia uwanja wakati bado unakarabatiwa inatuongezea gharama. Huu uwanja ulitakiwa ukamilike mwezi wa 8 mwaka jana. Mpaka leo haujakamilika kwa sababu kila wakati tunatumia uwanja. Sasa nafikiri mmenielewa, lakini tumeshaongea na CAF kwamba waje waangalie uwanja uko tayari, tumesharekebisha na mashine zimefika, na lile tangazo walitakiwa watuambie kabla hawajalitoa. Nafikiri mmenielewa. Sasa.